Na fedha mali za zaka, na kila moja ina kiwango chake. Dhahabu ina kiwango chake, fedha ina kiwango chake. Halafu hivi ndio vipimo kwa mujibu wa mafundisho kwamba ndio vipimo vya mali nyingine. Sasa tukisema sasa hivi tunaacha kupima mali za biashara kutumia fedha kwa sababu imeshuka thamani yake, tutumie dhahabu. Je, mtu anayemiliki fedha kiwango chake cha zaka kitakuwa nini? Sio kwamba anataka kupima, yeye anamiliki fedha, madini, na kiwango kilichotajwa ni gramu 595, na fedha imeshuka, imeporomoka. Mwenye fedha, je, kiwango chake kitakuwa ni kipi? Tunamuongezea kiwango ama kiwango ni kile kile? Kama kiwango ni kile kile, ndio atatoa zaka kwa kiwango kile kile, basi kiwango kile kile kinafaa kupima mali nyingine. Kwa hiyo imebaki swala la mtu unachagua ipi. Wanawachuoni wa Kiislamu, Jamhuri ya wanawachuoni wanasema kwamba tuchukue ile ambayo ina maslahi kwa mafakiri kuliko nyingine kati ya dhahabu na fedha. Tuangalie ipi ina maslahi makubwa zaidi na maskini hawa wanaopewa zaka. Na yenye maslahi ni ipi? Yenye maslahi ni ile ambayo kiwango chake kiko chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wafanyabiashara watakaotoa zaka watakuwa wengi kuliko tukichukua ile ya juu. Na hapa nataka kutoa mfano. Juzi juzi hapa tulikuwa tunazungumza na wenzangu, tukaangalia viwango vya zaka vya dhahabu na fedha. Yaani ukipima pesa zetu na dhahabu na ukipima na fedha. Ukipima shilingi ya Tanzania kwenye viwango vya zaka, ukipima na fedha, zaka kiwango chake ni zaidi ya milioni 30. Nafikiri kwa 32 na 3 hivi. Ukipima kwenye fedha iko kwenye milioni 4 na ushei. Sasa hapa ukisema unachukua kiwango cha dhahabu, maana yake ni kwamba mfanyabiashara ambaye mtaji wake ni milioni 28, 29, 30, hawa wote ingawa wamekaa nayo mali mwaka mzima, huyu hana wajibu wa zaka. Wanabaki watu wangapi wa kutoa zaka? Lakini ukichukua kiwango cha fedha ukakifanya ndiyo kipimo, maana yake kuanzia mtu mwenye mtaji wa milioni 4 kuendelea huko mbele, na hao wa milioni 30 na 50 wote wanaingia humo ndani, maana yake tutakuwa na watoa zaka wengi sana. Chukulia mfano, tuna wafanyabiashara Tanzania wa Kiislamu milioni 7 mathalan. Katika milioni 7 hao watu milioni 2 tu ndio ambao mitaji yao ni kuanzia milioni 30 kwenda juu. Maana yake tunawatoa watu milioni 5 kwenye zaka. Chukulia kwa mfano hawa milioni 5, kila mmoja alikuwa na mtaji wa milioni 10, 15. Watu milioni 5 wangetoa zaka hawa, tungekusanya kiasi gani? Kuna shubha nyingine inazungumzwa kwamba tutakuwa tunawatoza maskini zaka. Zaka hawezi kutozwa maskini. Zaka anatozwa tajiri, lakini tajiri kwenye zaka au kwenye Uislamu, tajiri ni nani? Tajiri ni mtu anayejitosheleza kwenye mambo yake. Mtu anafanya biashara ya milioni 6 mathalan, anasomesha watoto wake, watoto wake wanakula, mambo kila kitu yanakwenda nyumbani kwake, lakini bado ana milioni 5 zimekaa benki mwaka mzima. Huyu ni tajiri, si tajiri? Huyu anatakiwa kutoa zaka, kwa sababu hakuambiwa kwamba wewe ukipata tu milioni 5 toa zaka. Hapana, mambo yake yanakwenda na hiyo milioni 5 ipo. Kama itaisha milioni 5, huyu bado ni maskini. Chukua mfano mwingine. Chukua watu wawili, mmoja anafanya kazi analipwa milioni 30 kwa mwezi, Mmoja anafanya kazi analipwa milioni 3 kwa mwezi. Huyu wa milioni 30 matumizi yake kwa levo yake ya maisha anayoendesha, akifika mwisho wa mwezi hana hata shilingi. Milioni 30 yote imekatika. Huyu wa milioni 3 kila mwezi anaweka milioni 1, anatumia milioni 2, milioni 1 inabaki. Kati ya huyu wa milioni 30 na wa milioni 3 nani tajiri? Wa milioni 3 ndio tajiri. Kwa sababu huyu wa milioni 30 pengine ikifika tarehe 15 anaanza kukopa. Huyu wa milioni 3 ametulizana. Dhana ya utajiri katika Uislamu ni kujitosheleza, sio kuwa na mali nyingi. Naomba nitoke kwenye kipengele hiki. Kipengele cha kinachohusiana na biashara, kuna kipengele kinaitwa almustaghallatu tijariya. Mustaghallatu tijaria ni zile mali ambazo zinatumika kuleta mali nyingine, zinatumika kuzalisha mali. Kwa mfano, mtu ana magari yanayobeba mizigo, mtu ana daladala, mtu ana bodaboda, mtu ana majumba anapangisha na vinginevyo vya mfano huo. Mtu ana viwanda vinazalisha bidhaa. Wanawachuoni wamelizungumzia hili swala kwamba je, watu hawa wana wajibu wa kutoa zaka, kuzitolea hizi mali hizi, kuzitolea zaka? Kuna ikhtilafu, lakini ikhtilafu nyepesi. Kuna kauli dhaifu inasema kwamba hawa watu wanatakiwa kutoa zaka, kuzitolea zile mali. Kama mtu ana magari 10, daladala ikifika mwisho wa mwaka ayapige hesabu madaladala yote 10 thamani yake, alafu atoe zaka. Lakini msimamo huu ni dhaifu na umepingwa na wanawachuoni wengi. Wanawachuoni wanasema almustaghallatu tijaria, hizi mali za kuzalishia hizi haziingii kwenye zaka, hazitolewi zaka kama zenyewe zilivyo. Zaka inatolewa kwenye pato lake. Kama una madaladala, kile unachokikusanya kila siku unaletewa 200,000, 300,000, ukizikusanya zile na masharti yale yakapatikana, ikafikia kiwango na ikazungukiwa na mwaka, utatoa zaka kwenye hilo pato. Gari yako haitolewi zaka. Majumba pia hayatolewi zaka. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mtu kwa mfano ana viwanda, hao wenzetu ambao Allah amewafungulia, mtu ana viwanda karibu 10, apige hesabu majengo, mitambo, magari yanayosomba bidhaa, huyu mtu atakumuua, atatoaje zaka huyu? Huyo anatoa zaka kwenye pato analolipata linaloletwa na hivi vitu, sio vitu vyenyewe. Lakini kuna kauli sasa inarudi, sasa inakuja hii kauli. Hata Shekhe Ali Zuberi kabla hatujakuja hapa kama siku mbili tatu hivi alinipigia simu akaniambia hili liangaliwe kama alivyosema shekhe, na hili nalo inabidi tuliweke katika ile orodha ya mambo ya shekhe. Kuna mtu anasema, kuna mtu ana majumba anapangisha, pengine kila baada ya miezi 6 anapokea milioni 100, 200, lakini akizipokea hizo milioni 200 haziwezi kukaa mwaka mzima. Anaingia kwenye miradi mingine, zote zinakwenda kwenye miradi zimeisha. Ikifika mwaka hana kitu cha kutoa zaka. Huyu mtu ataendelea hivi hatoi zaka mpaka wapi? Na huyu ana mali. Na nyinyi mnasema mustaghallatu tijaria haitolewi zaka. Hili swala liliuliza Sheikh Ali, tukalitafuta mimi na yeye pamoja, tukaona kuna baadhi ya wanawachuoni wamelizungumza, lakini hili nalo inabidi wanawachuoni wetu nao wakae walizungumze, waliangalie. Wanasema huyu mtu, wanatoa mapendekezo kwamba afanyiwe muamala wa mkulima. Sasa mtu ana majumba karibu 20 hapo Kariakoo, kila baada ya miezi 6 anachukua milioni 800, bilioni 1 za kodi, lakini akizichukua tu aenda kununua malori, aenda kununua sunia, anunua nini, zinaisha. Kwa kila mwaka akichukua anazipeleka zinaisha, au anajenga majumba mengine. Huyo atatoa lini zaka? Wanasema huyo afanyiwe muamala wa mkulima. Mkulima anaambiwa atu haqahu yauma hasadi.
Itoeni haki yake siku ya mavuno. Huyo mtu anatakiwa kama anachokipokea ile kodi kwa vile vipindi walivyopangiana na wapangaji wake, kama miezi 6 ama ni mwaka, anachokipokea kama kinafika kiwango atoe zaka siku ile ile, hakuna kusubiri mwaka. Hili linahitaji shekhe liangaliwe ili liweze kuangaliwa linapitishwaje. Katika biashara. Naona Muhammad ashaanza kunyoshea vidole hivi. Katika biashara kuna Waislamu wamenunua hisa kwenye makampuni. Zaka yake inakuwaje? Zaka ya hisa ni zaka ya biashara tu, isipokuwa kuna vipengele viwili tu mtu anatakiwa aviangalie. Kuna mtu amenunua hisa kwa ajili ya kuziuza zile hisa, hana lengo la kusubiri faida itakayozalishwa na ile kampuni. Yeye kanunua alafu anaziweka sokoni na yeye anauza. Huyu atazilipia zaka hisa zake, kwa sababu hisa zake zimekuwa ni urudhu tijara, zimekuwa ni bidhaa za biashara. Kama mtu alinunua maembe afu akaweka sokoni anauza, inabidi azitolee zaka hizi hisa zake zenyewe ikifika, lakini zikizungukiwa na mwaka na ikiwa zimefika kiwango. Kama atakuwa yeye amenunua hisa si kwa lengo la kuziuza, amenunua hisa anasubiri faida ya kampuni atakayoletewa, huyu atatoa zaka kwenye hiyo faida atakayopewa na kampuni ikiwa imefika kiwango na ikazungukiwa na mwaka. Sheikh Muhammad ameshasimama, sitaki asimame sana. Mimi naomba niishie hapa. Masala mengine nafikiri inshallah mashekhe watakaa hapa, yatakayotajwa inshallah yataelezwa. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufanya mambo ya kheri katika Ramadhani hii na nyingine nyingi zijazo. Naomba msamaha kama kuna sehemu labda mmetumia maneno ambayo si mazuri, mnisamee. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.